Mahusiano ni kitu ambacho kinamtengenezea mtu thamani, heshima, mafanikio, lakini pia kupiga hatua kubwa na za kipekee kupitia mahusiano. Lakini pia swala la mahusiano huchukua muda mrefu sana ama muda mfupi kuweza kuachana kati ya mtu na mtu ambao hapo awali waliamua kuwa pamoja. Pia kupitia kuachana huko ama swala zima la mahusiano kutoendelea, ni kwamba ndio sehemu maalum ambayo inatakiwa mtu binafsi ama mtu mwenyewe inatakiwa ndipo uchukue nafasi kuweza kujifunza, kwa sababu kiuhalisia utakuwa umeshajua ni kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa unakidhania kwamba utakipata lakini ukakikosa, au ni kitu gani ambacho unakuwa unakihitaji na kitu gani ambacho unakuwa haukihitaji. Kwa hiyo kupitia mahusiano utaweza kujua ni nini ambacho wewe mwenyewe ukiwa katika mahusiano yako kwa ajili ya maisha hapo baadaye, ni nini ambacho unakuwa unakihitaji na nini ambacho unakuwa haukihitaji. Sasa kuna jinsi ya kuweza kumwambia mpenzi wako ambaye labda unataka uachane naye, na hii unaweza ukamwambia kwa heshima pasipokuwa hata na ugomvi ama kutengeneza mazingira ya chuki ambayo yakafanya mkachukiana. Ingawa inakuwa ni vigumu sana kuweza kumwambia mwenzio kwamba muachane, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikaonyesha udhaifu ulionao ama uimara ambao unao. Lakini ziko hatua ambazo unaweza ukaziandaa kabisa na ukaachana na mtu wako katika mazingira ambayo yanakuwa ni salama kabisa, lakini pia kwa makubaliano na kwa heshima. Sio umetoka tu uko na hasira zako ama jazba, unamwambia tu mtu abebe mabegi yake aondoke, ama unamsukumizia matusi, ama unamuonyesha kejeli, dharau na vitu vingine na maneno ya kebei, kitu ambacho hakitakiwi, kwa sababu haya maisha bado tunaishi na mzunguko wa maisha ni ule ule. Unaweza ukashangaa labda ulikuwa huoni umuhimu wake, pindi ambapo ataondoka kidogo ukaanza kuona tena thamani yake, alafu ukamhitaji tena aje arudi, ama ukamwomba mrudiane. Lakini kama uliachana naye kwa hali ya kugombana, hali ya matusi, dharau na nini, itakuwa ngumu kwake yeye kuweza kurudiana na wewe, itamchukua muda tena kuweza kutafakari na nini. Ila kama mmeachana kwa heshima, inaweza ikawa ni rahisi kuweza kurejeana tena. Lakini pia msiwe na mazingira ya ugomvi ama kutofautiana kwa kiasi hicho kikubwa ambacho kama ungetumia maneno ya kashfa, dharau na nini, ni vitu ambavyo vitazidi kukuharibia hata huko mbeleni. Maana huwezi jua huyu mwenza wako anaweza akaja kuwa labda ni mtu ambaye atapata nafasi fulani ama atakuwa ni mtu fulani. Sasa katika mazingira hayo na wewe ukawa unahitaji msaada, je, itakuwa rahisi kwa yeye kuweza kukusaidia? Kama mliachana vibaya, unakuta kuna ugumu mkubwa sana. Kwanza unakuta ni watu ambao hata kuonana hamtaki tena. Lakini kuna uwezekano mkubwa wa kuachana na mtu, lakini mwisho wa siku mkaja mkawa kama marafiki ambao mtashirikiana kwenye baadhi ya mambo kama ni majukumu, na maisha yakawa yanaendelea na mkawa mnasaidiana kama kawaida. Hivyo kama ndo uko maeneo labda tuseme ya ndani au uko maeneo fulani mmeshafurahia na mpenzi wako, na usitageti kile kipindi ambacho mmekwaruzana ama mmekosana sana ndio upate hapo hapo nafasi ya kumwambia kwamba tuachane. Hapana, tafuta kipindi ambacho kila mmoja amerelax, kila mmoja ana furaha, alafu kwa upendo tu mwite kwa upole kabisa, mwambie mpenzi ya kwamba nataka tuongee jambo moja hivi, kwa utaratibu tena kwa heshima kabisa, unamwambia naomba tuongee. Najua yeye mwenyewe hatofikiri ya kwamba neno ambalo unataka kumwambia kwamba ni tuachane, lakini kama ni mmetoka kugombana ama kutofautiana, alafu ukaanza kumwambia kwamba njoo tuongee kwanza, anaweza akahisi moja kwa moja kwamba kuna kitu ambacho unataka, kitu kama hicho, kuachana na nini. Lakini ukimwambia katika mazingira ambaye yeye mwenyewe anakuwa katika hali ya furaha, yani kiujumla, baada labda tuseme ya kugombana, mmekaa, hayo mambo yakaisha na muda muda kidogo kama umepita, basi mkiwa katika hali ile ya furaha wote kwa pamoja, unamwita unamwambia njoo tuongee. Kisha unaandaa mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri kwa mazungumzo. Hakikisha hamna vitu ambavyo vinaweza vikafanya mkadhuriana na nini. Hata kama utakapokwenda kumwambia, basi hata kama atareact hatoweza kukuzuru katika mazingira hayo. Pia unamwambia kwa upendo kabisa, ukiwa umekaa naye karibu, kwamba nina jambo nahitaji kukuelezea. Pia utaanza na maneno ambayo ni mazuri, ambayo yatampa thamani wakati huu ambapo upo naye. Ni kwamba Unaweza ukasema, unajua katika wanawake ambao nimeishi nao, nimeishi na wewe, nimeona kuna utofauti mkubwa. Ni mwanamke wa kipekee ambaye sikuwahi kumfikiria labda kukutana naye, na nilivyokupenda wewe, nimekupenda kitofauti sana. Kwa hiyo kuna maneno ambayo unayatanguliza kwanza ya kumpa thamani ili usimfanye akachukia swala zima la mahusiano, kwa sababu mara nyingi sisi ambavyo tumekuwa tukiachana katika ile hali ya kugombana ama kutokea kwa mtafaruku, kitu ambacho kinamfanya hata mwingine ahofie tena kuingia kwenye mahusiano baada ya kuachika. Anakuwa anahisi mambo ni yale yale, kwa hiyo anakuwa na ile hofu na anaweza asione hata thamani ya kuwa katika mahusiano. Lakini unamwambia maneno mazuri ya kwamba hakika katika wanawake wewe ni mwanamke, au hakika katika wanaume wewe ni mwanaume ambaye nilikupenda sana. Pia una sifa zote ambazo zinanivutia kiujumla, ama una sifa zote ambazo zinanivutia kiujumla, lakini pia ni mwanaume ambaye una mapenzi ya dhati. Kwa hiyo kuna maneno ambayo unaongea kumuonyesha kwamba ana thamani bado. Pia unamwambia kwamba nashukuru kwa upendo wako ambao umenionyesha kwa kipindi chote, ama nashukuru sana kwa mapenzi yako ambayo umenipa kwa kipindi chote. Lakini wakati huo sasa, kabla hujamalizia kuongea maneno kama haya, unamwambia naomba samahani kwa hichi ambacho nitakwenda kukiongea, kwa lugha tena ya utaratibu kabisa ya kuonyesha bado unathamini uwepo wake, lakini pia mchango wake unauheshimu. Kwa hiyo utamwambia samahani kwa hichi ambacho nitakwenda kukiongea, na ninakuomba usichukie wala usipani, kwa sababu ni jambo ambalo lipo na ni mambo ya kawaida. Ni heri nikakwambia jambo hili, kwa sababu nisipokuambia nikakuficha, huenda hapo mbeleni nitakuja nitaharibu. Kwa hiyo unamtengenezea mazingira ya kumuingiza box ili hata yeye mwenyewe ajifikirie mara mbili anaanzaje kukataa, kwa sababu mapenzi siku zote huwa huwezi ukayalazimisha yakaendelea kuwa kama jinsi ambavyo inatakiwa. Ikifikia kipindi ambapo labda kuna situations zimetokea na haina jinsi ambavyo mnaweza mkaishi kwa pamoja, itakiwa sasa mwachane kwa vurugu ama kwa kugombana, hiyo itawatengenezea chuki, alafu mwisho wa siku itakuja itamgharimu kila mmoja. Kwa hiyo baada ya kumuingiza box na kumuomba samahani, basi mwambie kwamba unataka uachane naye. Mwambie kwa lugha ambayo itakuwa sio ya makali. Mwambie kwa kipindi hichi ninaona ni vizuri ningekuwa peke yangu, lakini hapo hapo tena unamwambia na samahani, lakini kimsingi kuna sababu fulani fulani ambazo zinasababisha mimi niweze kukuambia hivi, lakini kuna sababu pia za msingi za mimi kuhitaji kuwa na muda wangu binafsi ama kuwa peke yangu kwa kipindi hichi. Kwa hiyo kimsingi utakuwa umeshaandaa zile sababu ambazo wewe unaona hizi zinaweza kweli zikawa ni za msingi za wewe kuweza kuachana na huyo mtu wako ambaye labda unaona kabisa haitowezekana kuweza kuishi naye tena, labda moyo wako umeshapoa, hana mashiko tena katika moyo wako, kwa sababu kuna ile hatua ambayo wapenzi wanafikia wanachokana sana kiasi ambacho hata kama ikitokea huyu limemkuta hili ama huyu limemkuta hili, hakuna ambaye anashtuka. Kwa hiyo inatakiwa unamwambia sababu za msingi ambazo zimesababisha wewe kuweza kusitisha hayo mahusiano ambayo mnayo. Lakini baada ya kumwambia hivyo na kumpa samahani, jaribu kumuuliza ama wewe unaonaje hili swala. Lakini pia mpe nafasi ya yeye kuweza kuongea kitu chochote. Msikilize jinsi ambavyo ataelezea na jinsi ambavyo ataongea. Kumbuka toka hapo awali ni kipindi ambacho sasa kila mmoja yuko na amani na ni wakati ambao kila mmoja yuko na furaha. Sio wakati ndo mmegombana ndo mnaambizana. Hapo ndio maana kuna watu mnagombana, mnatupiana kashfa, chuki inaanzia hapo. Mahusiano yenu yanakuwa kama vile ni mahusiano ya watu ambao badala muendelee kuishi katika maisha ya kawaida kama vile marafiki kama ilivyokuwa awali, mnajikuta mnaanza kuishi kama maadui, hamtaki kuonana na mambo kibao ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo utamsikiliza nini ambacho yeye ataongea, kisha utapima jinsi ambavyo atajielezea. Akishajielezea, kama labda anajitetea, naomba umpe nafasi nyingine. Kama moyo wako bado umeridhia kweli na unaona umepoa kweli, haitakiwi umwambie kwamba basi nimekusamehe ama nini, hapana. Kwa sababu sio vizuri kuishi na mtu ambaye Ameshatoka katika moyo wako. Kwa hiyo inatakiwa umwambie tu ukweli, lakini inatakiwa utumie lugha ambayo ni nyepesi, lakini pia muombe sana samahani, mwambie sawa, nimekuelewa, lakini kwa hilo naomba utanisamehe kwa kuwa sina jinsi na ndiyo hatua niliyofikia nao kwenye moyo wangu iko hivi na hivi, sina hisia tena na wewe, naomba utanisamehe sana kwa hili ambalo ninalifanya, ingawa sio rahisi, ni kitu ambacho ni kigumu, lakini nakuomba uwe mvumilivu, kwa sababu na imani kubwa ya kwamba hata kama tutaachana hapa sio mwisho wa maisha, maisha yataendelea kwenda kama ilivyo kawaida, na pia natumai utampata ambaye atakuwa ni bora, ambaye atakujali, ambaye atakuthamini. Mimi kwa upande wangu ninaona siwezi tena kuendelea na haya mahusiano. Unamwambia kwa lugha ambayo ni nyepesi, ambayo itamuingiza yeye kwenye boksi moja kwa moja. Lakini wakati huo msindikize na maneno kama haya, mwambie ya kwamba kama ni mwanamke au kama ni mwanaume, mwambie ya kwamba uko vizuri sana na atakaye kupata hakika atafurahia na ataenjoy. Kwa kuwa mimi moyo wangu tayari umefikia katika hatua ya kupoa, sina jinsi ya kufanya, maana siwezi nikaishi na wewe, moyo wangu haupo tena. Ingawa sio jambo rahisi sana kuweza kuachana kwa namna hii, lakini itabidi ujikaze, uwe ngangari kwa kweli, kwa sababu hapa ndiyo pia unaweza ukapima udhaifu wako, lakini pia na uimara ambao unao katika kutetea mahusiano ama kuachana na mtu katika mahusiano kwa njia ambayo itakuwa ni salama zaidi, sio hatarishi. Baada ya kuongea maneno mengi na mazuri ambayo yataashiria moyo wako wa kwamba kwake yeye ndo hivyo tena, imefikia kipindi unashindwa kuendelea naye, msikilize na yeye atakachokiongea, na ninajua ataweza kukuelewa kwa sababu umetumia njia ambayo ni ya maongezi ya kirafiki, tofauti na ile njia ambayo mmegombana pale, mpo katika ile hali kila mtu yuko juu, ndipo unaanza kumwambia kwamba oh, tuachane na nini pale. Sasa ndo kama mtu yuko kwenye zile hasira, anaweza akaamua kukufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe hutusahau kabisa. Kuna wengine tunaona wanauana, wengine tunaona wanakwenda na jinyonga na nini. Sasa kuepusha yote haya ni kwamba kipindi ambacho mmegombana, wewe tulia, subiri kipindi ambacho mpo sawa, mnaendelea na maongezi kama kawaida. Chagua siku maalum ambayo mtaenjoy kwa pamoja, lakini pia hiyo siku mtakuwa na maongezi ya kirafiki. Ongea vizuri, mpe maneno ya kumuonyesha bado ana thamani, bado heshima yake ipo. Kwa hiyo hata mkiachana kwenye mazingira ya namna hii, huko mbeleni inaweza ikawa ni rahisi kwa nyie kuweza kusaidiana, lakini pia kuendeleza majukumu tofauti tofauti. Hata kama mkikutana ni mazingira ya kazini au mazingira yanayowahitaji nyie wote wawili kuendelea na kazi fulani, basi inakuwa ni rahisi mno. Lakini pia baada ya kumwambia maneno kama hayo, inatakiwa umwambie, lakini sitamani ya kwamba uwe adui yangu, natamani uendelee kuwa rafiki yangu. Kama kuna jambo ambalo linakuwa haliko sawa, tunashirikiana, au kama kuna chochote ambacho kinakuwa kinahitaji msaada wangu, kwa upande wangu mimi nitashiriki kama rafiki, na wewe pia naomba ushiriki kwangu kama rafiki. Kwa hiyo unamtengenezea mazingira ambayo sio kwamba kuachana kwenu mtatengeneza mipaka ya kwamba ndo msiwe mnaongea, msiwe mnasaidiana ama kushirikiana katika mambo tofauti ya kijamii. Kwa hiyo inatakiwa mtengeneze mazingira ambayo bado yatawafanya muwe marafiki licha ya kwamba mtakuwa mmeachana, ingawa hii ni ngumu sana, na mara nyingi inakuwaga ni ngumu sana kama mtu ambaye umeachana naye kwa njia ya vita ni vita, kwamba umenikosea, hapo hapo talaka, hapo hapo ninakuacha kwa kipindi ambacho niko katika hasira. Kwa hiyo hicho kipindi ambacho kinakuwa ni cha namna hiyo sio kipindi kizuri cha kufanya maamuzi, kwa sababu unaweza ukaja kujutia maamuzi ambayo unakuwa umeyafanya. Kwa hiyo inatakiwa utulie sana, utafakari, uangalie ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha ukaachana na huyo mtu. Kama ni moyo wako umekwisha poa, kuwa muwazi, kuwa mkweli kwake, na nina imani kwa njia hii ya utaratibu huu atakuamini, hata kama itakuwa inauma na itamuumiza sawa, lakini mpe maneno bado ya thamani ya kumwonyesha bado utu wake upo na ni mtu ambaye kimsingi bado inatakiwa aendeleze taratibu na majukumu ya kila siku katika maisha. Nikushukuru sana kwa time yako. Hii ni DMENDTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button, na hiyo ilikuwa ni sehemu kidogo ya kuhusiana na jinsi gani Unaweza kuachana na mwenza wako ambaye kwa sababu fulani fulani umeona inafaa mkaweza kuishia hapo katika hayo mahusiano, ingawa sisi hatushawishi muachane, hapana. Ila kama unaona moyo wako umefikia hatua ya kwamba umekwisha poa, kwa sababu ukisha poa ni kwamba kuna baadhi ya vitu hata wewe mwenyewe hutakuwa na hamasa kwa huyo mtu. Unaweza ukashangaa upendo ule ambao ulikuwepo mwanzoni ukaanza kupungua. Mwisho wa siku mtoto wa watu akikosea anafanyiwa ukatili, ama kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea ndani ya hayo mahusiano, na kama ndio yuko kwenye ndoa ndio inakuwa ni kabisa, atapigwa, atafanyiwa vituko, atafanyiwa majaribu, vipigo vingi, kunyanyaswa, kuteswa kihisia na vitu kama hivyo. Sasa ili msifikie huko kote baada ya kuchokana, ni vizuri mapema kabisa ukaufanya utaratibu huu kabla hata hamjafika mbali, ili usimpotezee mwenzako direction ama usimpotezee njia ya yeye kuweza kuendelea na mambo mengine, ili aendelee na yeye na majukumu kama kawaida na afanikiwe katika maisha yake, iwe ni ya kimahusiano, lakini pia hata kama ni maisha ya kawaida halisia ambayo anakuwa akiyaishi, aweze kutimiza malengo yake. Kwa hiyo njia kama hizi ni nzuri sana za kufanya kwa utaratibu, sio kukurupuka mmegombana ndipo unatumia chance hiyo hiyo kusema kwamba mwachane. Hapana. Nikushukuru sana na niseme asante, tukutane katika makala nyingine.